Ya Simba wameongeza mkataba wa miaka 2 kwa Mzamiru Yassin. Nashangaa ukipita kwenye comment, unajua bwana, Simba wanachotaka sasa hivi ni kusikia wachezaji waliosajiliwa na vifaa kutoka nje. Sasa wanawachanganyia mashabiki wao habari. Wamepiga thank you thank you, wameridhika.
Sasa hivi
Sasa hivi walikuwa wanataka kuona watu wanaoingia, wamemwongezea mkataba miaka 2 Mzamiru mchana na jioni tumemwona Mwenda.
Yeah.
Kwangu mimi, unajua nimekuta watu wanalaumu sana. Sasa haya ndo mambo gani? Bado tutapoteza sana mataji, sijui nini nini. Naona kama wanamchukulia poa Mzamiru.
Hawamtaki.
Usimchukulie poa Mzamiru. Na kitu kingine, Simba, Yanga, Azam zina nafasi nzuri ya kuendelea kuwabakisha wachezaji wao wa ndani, kwa sababu huko nje hakuna wachezaji wa maana wa ndani. Mzamiru tunasafiri naye national team kila siku na anacheza. Kwa hiyo kama haumuongezee mkataba Mzamiru, basi mchukue Mudathiri Yanga kama utaweza, mrudishe Imidi kama utaweza, mchukue Sosi Banyana, maana ndio level zake hizo. Kwa hiyo usiwalaumu Simba, na huwezi kuwa na wachezaji wa kigeni watupu mwisho 12.
Yeah.
Wazao wa ndani wenye quality unawapata wapi? Mara ngapi wanakuja Simba na Yanga na Azam wanashindwa? Hawa watu wanapenda kusikia majina mapya tu, ndio hamu yao ilipo. Hasa kama timu yako haikufanya vizuri, unataka kusikia majina mapya tu yanakuja, yawe ya nje au ya ndani. Lakini kuna watu wako bora lazima uwabakishe.
Yeah.
Kabisa. Na kwa kutazama quality ya Mzamiru Yassin, yani huyu ni N'Golo Kante wa Simba kwa namna ambavyo anacheza, na kwa bahati mbaya sana si vibaya ku appreciate uwezo mkubwa ambao umekuwa ukionyeshwa na baadhi ya wachezaji wa kigeni, lakini haiondoi ukweli kuwa wachezaji wa kigeni kuna namna wanapewa thamani kubwa sana na appreciation sometimes hata zile ambazo hawastahili.
Ala.
Mzamiru Yassin angekuwa si raia wa Tanzania, pengine angepewa heshima kubwa sana kwa kazi ambayo ameifanya pale, kwa consistency pia ya hali ya juu akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kumpata kiungo ambaye anaweza akafanya kazi kubwa mbili za viungo na kwa usahihi zaidi haliwezi kuwa jambo rahisi. Mzamiru ana uwezo mkubwa wa kukaba wakati timu imepoteza mpira. Unaweza ukaona mafundi wengi sana ndani ya timu, lakini kuna watu wachache sana ambao wako tayari kuvuja jasho kuhakikisha kwamba wanamzuia adui na kuweza kupora mipira. Lakini pia Mzamiru amekuwa moja kati ya viungo wenye uwezo mkubwa pia wa kuilink ile idara yake ya ushambuliaji. Mara nyingi sana mipira yake ya mwisho imekuwa inatengeneza muunganiko mzuri sana katikati ya dimba. Again, kama Mzamiru angekuwa ni mchezaji wa kigeni, pengine mashabiki wengi sana wangefurahishwa na hiki ambacho Simba wamekifanya. Na hata tukijaribu kutazama, nilikuwa naongea na Edo hapo chini, akaniambia Oscar, namuona trend ya Mzamiru pale Simba, makocha wengi sana wanaondoka. Yani kila siku Simba wanakuja makocha wapya, lakini kila kocha anayekuja Mzamiru yuko pale.
Mzamiru yupo.
Haiwezi kuwa ya bahati mbaya. Hawa ni watu ambao wanakaa naye mazoezini kila siku, lakini pia tunaona performance na kiwango ambacho amekuwa kionyesha kwenye mechi ambazo Simba wanacheza, bado ni mchezaji wa juu, na kwangu mimi nadhani Simba wamefanya maamuzi bora kuweza kumbakisha Mzamiru.
Na
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.